Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Kutafuta Waswahili wenzangu. Kwa kuanzia hapo nilijikuta na mimi nashawishika kuelemea upande wa kazi za sanaa.
Ilikuwaje ukasoma masomo ya jiografia na mazingira ili hali hukuwa na rakba katika mambo hayo? Kwa nini usingeenda moja kwa moja kwenye Kiswahili?
Form 5 na 6 nilisoma HGK. Na palikuwa na geography na Kiswahili. Kiswahili form 4 nilifanya vizuri. Form 6 nilifanya vizuri, lakini jiografia ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu, nilikuwa naipenda. Na hii pia inawakuta wanafunzi wengi katika kuchagua masomo, wanachagua masomo kwa kuangalia naipenda hii jiografia nzuri au hii Kiswahili nzuri au changanya tu ili mradi ukienda chuo uchague masomo mengi ili ujue utakapochaguliwa ni wapi. Kwa nilichagua geography kwa sababu naipenda.
Ndio.
Lakini Kiswahili nilikuwa nakipenda na nimeanza kuandika nikiwa form 6.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta vyote nimeenda navyo UDOM. Kwa hiyo UDOM nimeenda kujitenga sasa na niende na kipi niache kipi.
Ah, sawa. Sawa. Maisha yako pale ya UDOM yalikuwaje?
Maisha ya UDOM nashukuru nilikuwa nalelewa na idara mbili. Nilipofika mwaka wa pili nashukuru nilifanikiwa kupata baadhi ya nyadhifa chuoni. Na nikawa tayari nimeshaanza uandishi, kwa hiyo ikanisaidia nikawa nalelewa na idara mbili. Nawashukuru madaktari wangu kina Dr. Ponera, kina Stella, kina Lea Kiroba wako pale UDOM. Namshukuru alikuwa ni wadeni wetu, alikuwa mlezi, alikuwa anahamasisha mimi kufanya kazi ya uandishi. Kwa hiyo nililelewa na idara ya jiografia na watu wa idara ya jiografia walikuwa wanajua kwamba mimi naandika kazi za Kiswahili. Na idara ya Kiswahili pia ilikuwa inawaaminisha wale waliokuwa idarani, kuna mtu yupo nje ya idara na anafanya kitu hichi. Kwa hiyo na nyie hamasikeni kufanya kitu ambacho anafanya mtu ambaye yupo nje ya idara.
Ndio.
Kwa hiyo ile pia ikanifanya na mimi nitambulike chuoni vizuri, japo ilikuwa ndo kazi yangu ya kwanza. Nashukuru ilitoka mwaka 2015 nikiwa bado nipo chuoni.
Kitabu gani?
Chanzo ni Wewe.
Chanzo ni Wewe. Ni Chanzo ni Wewe hii hapa.
Ndio, ndio.
Tarehe mwaka 2000 na ngapi umesema?
2015.
15. Chapisho la kwanza eh? Ya, sawa. Chanzo ni Wewe hii, sawa. Ismail William Mbaruk. Sasa hebu nieleze ilikuwaje hapo?
Nashukuru sasa yote yalikuwa ni majina yangu lakini nimepewa na niliyapokea. Nimesoma na William kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Lakini nilipoingia kwenye sanaa nilijilazimisha nijulikane kama Ismail. Kwa sababu pia kwenye William inanipa mashaka. Wakati mwingine mtu anakutilia mashaka, sasa mashaka ile yaondoke na mimi niwe huru kufanya kazi nijisikie raha. Nikajitafutia Ismail miongoni mwa majina yangu niliopewa na mama yangu, nikasema niende nayo. Japo mtaani William, Ismail, Mbaruku yote anatumika.
Sasa baba akisikia Ismail anafurahi.
ananiita kwa jina la Ismail. Yaani yote anatumika.
Unasema ulikuwa unakwenda msikitini wale watu wakutia shaka Dodoma pale.
Wananitia shaka Dodoma, huyu mbona ni William Him, ni afu katia tai na suti yake, lakini yupo msikitini au ndo ametumwa.
Una tai alafu William alafu uko msikitini.
Lakini sasa unakuta mambo ya kiimani, wakati mwingine mtu anakutilia shaka, lakini ukimweleza wachache wanajua, wachache bado wanakupa mashaka. Na hiyo sio chuoni, hata katika mazingira ya jamii huku unakuta unapata wakati mgumu. Mtu ukimwambia sasa hivi naitwa Ismail, anakuambia sasa kwa nini umebadilisha dini? Mimi ni Ismaili lakini sijabadilisha dini.
Sawa. Mfuatiliaji wa Sauti ya Mtunzi, Fasihi Leo na Kesho, tuko na Bwana Ismail Him ambaye pia alifahamika kama William Him. Yeye ni mwandishi wa kazi za fasihi akijikita zaidi kwenye tamthilia. Tamthilia ya Chanzo ni Wewe ameitoa mwaka 2012. Lakini kuna tamthilia ya Usasa na Usasambu, Wakilia Tutacheka na Njia Imepatikana. Hizo ni tamthilia zake ambazo mpaka sasa zimeshachapishwa na zinasomwa katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ni kazi ambazo zinapendwa sana na wahadhiri Na wanafunzi wanazisoma sana. Tunapumzika kidogo, tutarudi hapa kumalizia mazungumzo yetu katika hatua ya pili. Endelea kutufuatilia, niko na William Ismail Himu, mimi naitwa Majid Mswahili.